Okay.
Na ile sio mara kwanza. Watu wengi wameshangaa kwa sababu nilipanda. Wengi wameshangaa nimepanda, lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa show za Diamond, hakuna siku nimeenda mimi kwenye show akaacha kunitaja akiniona.
Yes. Ni kweli.
Yaani hakuna, zote. Hii imekuwa kubwa kwa sababu nilipanda zote na kuaga sipandi.
Okay.
Lakini zote ni kama nipo atanitaja na ataniita.
Tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Sara wanaenda akamwambie, na tuko naye hapa, tutazungumza naye kidogo kwa sababu ana haraka zake. Bidi tumtafute tu tupige naye story japo mawili matatu. Habari yako Sara?
Salama.
Mzima? Mzima. Napendeza by the way.
Asante.
Mimi nimepata nafasi ya kukuona tu kwa watu wanasema Sara, Sara, Sara kwenye mitandao sana. Kwanza tuanzie hapa, ulimfahamu vipi Nasibu way back? Sio huyo ambaye tunamfahamu sasa hivi, yule wa zamani.
Nilimfahamu vizuri tu. Nilimfahamu vizuri.
Mlikutana wapi? Tunakumbuka kati ya watu ambao waliwahi kukutana kuna kina Zari walikutanaga kwenye ndege wakatongozana, mahusiano yakaanzia humo. Ila kwa upande wako wewe, story ya yenu mpaka mahusiano yakaja kuwa settled ilianzia wapi?
Tulikutana kwetu mtaani.
Okay.
Ya, tulikutana mtaani kwetu.
Mnaitwa Tandale sasa.
Na kwetu mimi Manzese.
Okay.
Ya, tulikutana Manzese, alikuja kwenye birthday.
Okay. Alipokuja hapa ilikuwaje?
Kiukweli napenda kufanya interview lakini nimechoka. Nimekaa sana ndani. Nitafanya siku nyingine labda.
Sema sawa.
Ningeomba hivyo.
Tujibie swali hili. Umezungumza kwamba Wema Sepetu ndiye aliyevunja penzi lako wewe na Diamond Platnumz mkiwa pale Belcanas. Ulikuwa chooni akaja Penny na Wema Sepetu. Wema Sepetu akasema kwamba Wema Sepetu alikuwa anamwambia Penny kwamba leo nitakutambulisha mpenzi wangu ama mchumba wangu ambaye nimekuja naye hapa. Na wewe ukasema ni nani ambaye labda huyo ni mpenzi, ngoja niende nikamuone, ni mchumba, ngoja niende nikamuone. Ulivyomuona alikuwa ni Diamond Platnumz. Labda feeling
Labda nikurekebishe, Wema hakuvunja mahusiano yangu. Mimi nilikuwa tayari, ndio tulikuwa tunataka kutengeneza na Nasibu. Ndio kwa bahati mbaya akatokea Wema. Hakuvunja.
Kwa mlikuwa mmegombana mnataka ku fix it up ndo Wema akaingilia kati.
Ikatokea hivyo lakini hakuvunja mahusiano yangu.
Yaani kiufupi ni kwamba Wema Sepetu aliingilia penzi lako.
Siwezi kusema kaingilia kwa sababu na yeye alifuatwa akiwa hanijui mimi.
Labda reaction ilikuwaje baada ya kuona Wema Sepetu ameingia, kwa sababu ameingia kwenye penzi ambalo ulikuwa unaenjoy wewe?
Nadhani hujanielewa. Wakati Wema anaingia mimi na Nasibu tuna ugomvi. Yaani hatuko karibu, ndio tulikuwa tunatengeneza kurudiana. Hivyo.
Sawa. Labda vitu gani ambavyo vilichangia Diamond Platnumz baada ya kutoka Ulaya akashindwa kutimiza zile ahadi ambazo alikuahidi kwamba nikitoka Ulaya nadhani mizigo yote, vitu vyote vitakuwa chini yako. Ilishindikana nini Diamond Platnumz?
Ndio hatukuongea tena alipotoka Ulaya akawa yuko na Wema. Kwa hiyo mimi na yeye hatukuzungumza tena. Na sikupata nafasi ya kumuuliza tena kilishindwa nini mpaka tukawa hatujarudiana tena.
Ile siku pale Diamond alikuona vipi ile pale uwanjani?
Nilikuwa nimekaa pale VIP.
Okay. Akaja akapita akakuona.
Ameniona akiwa juu.
Okay.
Na ile sio mara kwanza. Watu wengi wameshangaa kwa sababu nilipanda. Wengi wameshangaa nimepanda, lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa show za Diamond, hakuna siku nimeenda mimi kwenye show akaacha kunitaja akiniona.
Yes. Ni kweli.
Yaani hakuna, zote. Hii imekuwa kubwa kwa sababu nilipanda zote na kuaga sipandi.
Okay.
Lakini zote ni kama nipo atanitaja na ataniita.
Wewe ilitokea ile kwenye ile show ukapanda na ukaacha kupanda kwenye show nyingine ambazo ziliwahi kupita huko nyuma?
Nimeona ni mara nyingi lazima akiniona aniite. Nikaona hii kwa nini nisikubali kwenda? Ikiwa nyingi ananiita na ananisalimia akiwa stejini, kwa nini nisikubali kwenda?
Au hisi labda ingezua tafaruku fulani hivi pengine labda kwa watu wake wa karibu ikiwepo kwenye mahusiano yake?
Huo ni upande wake, sitaki kujua. Na yeye mpaka ananiita na maana anajiamini kwamba hakuna tatizo linaloweza kutokea.
Okay.
Ngoja niende, nimechoka.
Swali la mwisho, swali la mwisho. Kuna kofia ambayo Diamond Platnumz ameivaa kwenye ngoma ya Nenda Kamwambie ile. Inasemekana kwamba ni ya kwako. Kwamba mna utaratibu, mlikuwa mna utaratibu huo wa kuvaliana mavazi, au wewe pia ulimpointia ile kofia akivaa atapendeza sana kwenye Nenda Kamwambie video?
Kama nilivyosema tulikuwa wapenzi, kwa hiyo kawaida mtu kuchukua kitu cha mpenzi wake. Kwa wakati anaenda kushuti ile kofia alikuwa ananionaga navaa, kwa akaniambia naomba ile kofia Nikashutia nikampa, sio shida, haikuwa shida.
Ni kweli kwamba maneno ya watu ndio yalivunja penzi lako wewe na Diamond Platnumz?
Hapana. Sio kweli.
Kwa hiyo sio maneno ya watu.
Yeah.
Okay.
Siku nyingine.
Wengi mliona. Sasa kuna vitu vingi ambavyo leo atazungumza, nadhani mtazamaji utaenjoy kabisa kusikia kitu ambacho anakwenda kuzungumza hapa. Sasa bwana, huyo ndo Sara kama mnavyomuona mtazamaji alivyopendeza kweli kweli, akiwa kwenye vazi moja zuri kweli kweli, lakini pia nywele ziko smart nini. Amezungumza kwamba alikuwa ana enjoy vitu vingi sana wakati yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona juzi Diamond Platnumz alivyompandisha pale jukwani. Sasa leo tukaona tufike hapa ili tuweze kuzungumza naye, au sio? Labda kabla hatujapiga story na Sara, nizungumze na baadhi ya wafanyakazi ama watu ambao wamefika katika eneo hili. Bwana, ni aje mwanangu?
Poa, kwema.
Kama kawaida.
Kama kawaida, vipi hali?
Naona unyama kabisa nini.
Fresh.
Sasa ndugu yangu, umemwonaje kwanza Sara wa Diamond Platnumz?
Ese, unajua Mondi bwana, Mondi nimemwamini. Ni jamaa mmoja hivi ambaye anapenda sana kuwa na mademu wakali.
Okay.
Ukija kukompea Sala wa sasa hivi na kipindi hicho ambacho nakumbuka kwamba amesema kwamba kipindi hicho nenda kamwambie, alikuwa demu mkali kishenzi, yani kama ambavyo namuona sasa hivi.
Okay, kwa ni pisi kali kweli kweli.
Pisi kali. Kwa hiyo Diamond Platnumz halali ampandishe, akumkumbuke kama ex wake kutokana na hali halisi ya nyuma, au si bwana? Kwa sababu ukija kuangalia kwamba siku zote ukiona mwanamke unamkumbuka, ujue kabisa huyo alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye aliwahi kukutoa chochote au ulikuwa unatumia kitu fulani hivi kwa ajili tu ya kumpata. Umeona kama ambavyo anasema kwamba aliwahi hata kuchukua pesa au kuiba pesa kwa mamake kwa ajili tu ya kumridhisha Sala, kumpatia kitu chochote ambacho alikuwa anahitaji Sala, kwamba alikuwa ni mwanamke wa hadhi yake, au si bwana? Kwa hiyo kama hivyo ambavyo naona.
Labda wewe una lipi la kuzungumza baada ya Sara kama hivi kukumbatiana pale juzi na Diamond na mambo mengine akaendelea pale?
Kwanza mimi naona ni kitu kizuri sana, hasa watu ambao wametoka way back huko, walikuwa wamepitia kwenye mahusiano. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niliweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anafikiria kwamba Diamond Platnumz au Sara labda wangeweza kukumbatiana jukwani, au labda Diamond angeweza kumfanyia surprise yoyote Sara na kumpandisha pale jukwani. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana pamoja na mashabiki ambao walifika pale jukwani liliweza kuwashtua. Wengine wakawa wanasema kwamba huenda labda Diamond Platnumz alimpanga mrembo na mambo mengine kadha wa kadha, lakini ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna uhalisia kabisa kwamba wawili hawa wanafahamiana tangu miaka hiyo, kama ambavyo Sara mwenyewe ameweza kujielezea vizuri namna ambavyo waliwahi kupitia kwenye mahusiano. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe alifunguka kwamba Sara ndo mwanamke wake wa kwanza kabisa, na ile ilikuwa ni heshima kwake kuweza kumpandisha pale jukwani ili mashabiki wengi waweze kufahamu kwamba ile nyimbo ya Nenda Kamwambie aliimbiwa mrembo Sara. Kwa hiyo Sara kipindi hicho ni Sara ambaye alikuwa wa high class kweli kweli.
Anaonekana kabisa hapa Sara alikuwa mwanamke bomba kweli kweli.
Muonekano tu anaonekana ni mrembo kweli kweli, na mpaka sasa hivi ni kwamba kusema tu kwamba labda kwa sababu tu ya age yake imeanza kusogea sogea, lakini Sara miaka hiyo anaonekana alikuwa yuko on fire kweli kweli, na ndio maana hata baadhi ya comment ukisoma wanasema kwamba Sara bado ni mrembo na bado yupo barabarani kweli kweli.
Lakini kuna maswali ambayo bado mashabiki na wadau wanajiuliza, ilikuwa kuwaje Diamond na Sara, labda kwa nini hawakupata mtoto kwa muda ambao walikaa kwenye mahusiano? Labda ni kitu gani ambacho unaweza kutafakari hapo?
Swala la kupata mtoto ni swala la makubaliano kwamba mimi nahitaji mtoto kwa sasa hivi, lakini mwenzangu akawa hahitaji mtoto. Kwa hiyo swala la kupanga kutafuta mtoto ni swala ambalo huwa linajadiliwa kati ya watu wawili, na ukiangalia miaka hiyo Diamond Platnumz ndo kwanza alikuwa anajitafuta na Sara ndio alikuwa bado tu ndio yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nadhani hawakuweza kupanga swala la kupata mtoto.
Okay, kwa hiyo kupata mtoto ni mipango.
Swala la kupata mtoto ni mipango, na ni mipango ya Mungu, lakini pia hata nyi wenyewe ambao mpo kwenye mahusiano ni lazima muwe na mipango ambayo mnaipanga kwamba bwana, Baada ya miaka kadhaa tutafute mtoto kama Mungu akitujalia, lakini kwa sasa hivi ngoja tuendelee kujitafuta kwanza, ili tuweze kuwa na kipato at least cha kuja kumlea mtoto ambaye tutakuja kumpata baada ya siku kadhaa zijazo.
Anyway.